Asa bwana, najua kwamba maisha yana pilikapilika nyingi sana, hali inayopelekea ukate tamaa kabisa kutokana na hali unayoipitia. Lakini mimi nataka nikwambie jambo moja tu, hutakiwi kabisa kukata tamaa kwa jambo lolote lile, maana siku yako ipo. Hivyo hutakiwi kumdharau mtu yoyote yule, maana huyo unamdharau leo, huenda kesho ndio bosi wako. Asa hayo mambo yote hapo kwenye simulizi kali ya movie yetu inayomhusu mwamba kuitwa Leonard. Huu ni jamaa ambaye alikuwa anapitia wakati mgumu sana kwenye maisha yake, hali iliyopelekea watu wengi sana waanze kumdharau sana Leonard bila kujua kwamba kuna siku moja shilingi itapinduka na Leonard ndio atakuwa msaada pekee wa maisha yao. Asa kabla sijakuletea simulizi au mzigo bwana, mimi nakukumbusha tu usahau kupita pale YouTube na kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata movie zetu. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza ukimwonyesha mshikaji ukiitwa Leonard. Huyu mshikaji amesumbuliwa na ulemavu wa muda mrefu sana, na hii hali ilikuwa inamvunja kabisa mshikaji matumaini, akiamini kwamba hawezi kuja kufanikiwa bila kuwa ombaomba. Asa Loi Mwamba akiwa kwenye shughuli zake za kuombaomba, maana alikuwa anapitia wakati mgumu sana. Ghafla kuna mabinti wanakuja na kuanza kumwambia ukweli mshikaji. Mabinti alimwambia mshikaji kwamba inabidi utafute kazi na sio kila siku unategemea kuomba, lakini kwa sababu Mwamba alikuwa ashajikatia tamaa, anasema hawezi kuacha kuomba kwa sababu hana kazi yoyote ile na hajui maisha yake ataendeshaje. Lakini binti aliendelea kumsisitizia Mwamba na kusema inabidi ujitahidi utafute kazi, maana hii kazi ya kuombaomba sio mchongo kabisa. Hasa Mwamba baada ya kuona maneno yule binti amemuingia, aliamua kutafuta kazi, lakini hii kazi bado ilikuwa ni ngumu kwake kutokana na hali aliyokuwa nayo, hali iliyomfanya bosi wake apate hasira na kumfukuza kazini hapo. Hasa Mwamba alimwomba bosi ikiwezekana amvumilie, maana hiyo kazi hajaizoea kabisa, ila bosi hakutaka kabisa kumuelewa mshikaji, anamwambia aondoke, na Mwamba ilibidi amsikilize tu bosi wake na kuondoka. Lakini akiwa njiani, Mwamba alionekana akiwa na mawazo mengi sana, maana aliona haya maisha anayoishi yeye mwenyewe hayapendi hata kidogo. Lakini Mwamba aliendelea na kazi yake ya kuombaomba, maana aliona kila kazi anayoifanya kwake inakuwa ni ngumu. Na baada ya muda kusogea, Mwamba aliondoka na kwenda kwa bi mkubwa mmoja ili aombe hifadhi, maana alikuwa hana sehemu yoyote ile ya kulala. Na Margaret alikubali kumsaidia Leonard, lakini anasema anahitaji pesa, maana hawezi akalala bure. Lakini Mwamba kwa sababu alikuwa amebakiwa na akiba, anakubali kutoa kibunda na kuingia zake ndani. Lakini siku ikapita na leo Mwamba anaondoka na kwenda kwenye shughuli zake za kuombaomba, ikiwezekana apate chochote. Ila kwa bahati mbaya sana leo mambo yanakuwa tofauti kabisa na siku zingine, maana mshikaji alikosa pesa. Na hiyo siku Mwamba aliumia kinoma noma baada ya kuona ametembea umbali mrefu bila kupata chochote. Lakini huku upande wa pili kuna bibi anaonekana akiwa analia sana, huku akiwa anasema anatafuta watoto wake, maana tangu amekuja mjini hawajawahi kurudi nyumbani na bibi hajui watoto wake wapo wapi. Na bibi alijitahidi sana kuwatafuta watoto wake, lakini kwa bahati mbaya sana bibi hakufanikiwa. Sasa huku upande wa pili Loi Bella anaamua kumshauri Jeni na kusema inabidi wafanye juu chini ili kuokoa kampuni hii, maana hii kampuni imeanzishwa muda mrefu sana, hivyo inabidi wapambane kwa namna yoyote ile kuhakikisha hii kampuni haifi. Na baada ya mazungumzo hayo, Jeni pamoja na Bella wanaondoka, lakini wakiwa getini, Bella anamuuliza mlinzi kama kazi aliyompatia ameshaifanya, na Mwamba alisema kazi ameshaimaliza. Ndipo binti anatoa kibunda na kumkabidhi mshikaji, ila Leonard alikuwa anashuhudia kila kitu kinachoendelea. Ndipo anaamua kumfuata bidada na kusema naye ana shida na pesa, hivyo anaomba msaada. Ila Bella kwa sababu alikuwa ampendi kabisa Leonard, anasema hakuna pesa ambayo anaitoa bure, hivyo ni bora aondoke tu. Na baada ya maneno hayo binti aliondoka, ila Jeni aliumia sana baada ya kuona hali anayoipitia Leonard, ila anasema hana pesa, maana angekuwa na pesa angemsaidia. Sasa Jeni baada ya kuona amechukizwa na zile kauli, ndipo anaamua kumfuata Bella na kumwambia inabidi awe anatumia kauli nzuri anapozungumza na watu. Lakini Bella hakutaka kabisa kumsikiliza Jeni na kusema uwezo kumsaidia ombaomba mwenye uwezo wa kufanya kazi, na binti ilibidi amsikilize tu rafiki yake, ila hiyo kauli ya kuipenda hata kidogo. Lakini muda ulisogea na Loi Leonard anaonekana akiwa anarudi nyumbani huku akiwa amechoka sana. Ghafla anakutana na mshikaji ambaye alimuomba amsaidie pesa, ila Mwamba anasema siwezi kukusaidia pesa kwa sababu na wewe una nguvu za kutafuta, hivyo inabidi ujitahidi utafute kazi ambayo itakupatia pesa. Hasa Mwamba aliumia kinoma noma baada ya kuona kila mtu ambaye anamwelekeza shida zake anamshauri atafute kazi. Hasa kama kawaida, Mwamba aliondoka na kurudi kwa Margaret ikiwezekana apate hifadhi, licha ya kwamba alikuwa hajapata pesa yoyote siku ya leo, ila anaamini Margaret atamkubalia. Lakini mambo yalikuwa tofauti kabisa na alivyokuwa anafikiria, maana Margaret alisema anahitaji pesa, maana hii ni biashara kama biashara zingine. Sasa Mwamba ilibidi amuombe sana Mage ikiwezekana amkubalie, ila hilo jambo alikuwa rahisi hata kidogo. Binti anamkataa Mwamba na kusema anachohitaji ni pesa na sio maelezo. Ila Mwamba kwa sababu alikuwa hana sehemu nyingine ya kulala, aliamua kulala nje, licha ya kwamba Mwamba alikuwa anapigwa na baridi, lakini ilimbidi avumilie, maana alikuwa hana njia yoyote ile. Lakini siku ikapita na Loi Mwamba akiwa kwenye shughuli zake za kuombaomba, ghafla anakutana na Bella akiwa ameongozana na Jeni. Sasa Jeni kwa sababu alikuwa anamuonea huruma sana Mwamba, anaamua kumsaidia, ila Bella anasema huwezi kumsaidia mtu mwenye nguvu ya kufanya kazi, na binti alimfukuza kabisa mshikaji na kusema sitaki kuona ukiwa unakuja tena kwenye eneo hili. Sasa Mwamba baada ya kuona amefukuzwa na Bella, aliamua kuondoka na kwenda kuweka makazi sehemu nyingine, akiamini kwamba atapata msaada. Na Mwamba akiwa ametulia zake, ghafla kuna Mwamba anakuja na kuanza kumpa ushauri na kusema inabidi ufanye kazi, maana uwezo ukafanikiwa kwa kutegemea kuombaomba. Na baada ya kauli hiyo mshikaji aliondoka, ila Mwamba alionekana akiwa na huzuni sana baada ya kuona kila mtu ambaye anamuomba msaada anamwambia akafanye kazi. Lakini licha ya kwamba Leonard alikuwa hana mchongo wowote ule, hajawahi kabisa kukata tamaa, alikuwa anaamini kuna siku moja mambo yatabadilika. Lakini maisha yaliendelea kama kawaida, na Loi Mwamba anaonekana akiwa anahesabia kibunda alichopata kwenye mishemishe zake. Ghafla Bella anatoka ofisini na kushuhudia Mwamba akiwa anahesabu kibunda.
Ila kwa sababu binti amkubali kabisa mshikaji, anaona kama mshikaji anacheza tu. Sasa Mwamba naye alichukia sana baada ya kumwona Bella, maana amkubali ubinti hata kidogo. Sasa baada ya muda mfupi Leonard aliondoka na kurudi nyumbani kwa Margaret, ikiwezekana amlipe kibunda chake kwa sababu alikuwa anadaiwa kwa muda mrefu sana. Na bi mkubwa aliendelea kumsisitizia Leonard na kusema sihitaji kuona unanicheleweshea pesa yangu, maana hii ni biashara kama biashara zingine. Na baada ya maneno hayo bi mkubwa aliondoka na kumwacha mshikaji akiwa anazungumza peke yake, maana anaona haya maisha anayoishi hayamfai kabisa. Sasa siku zilisonga na Roy Mwamba anafikiria juu ya maisha ambayo anaishi, maana anaona kila siku anadharaulika. Na Mwamba aliwaza vitu vingi sana, ndipo anaamua kumfuata Bella na kumwambia anahitaji ampe mwaka mmoja tu na kila kitu kitabadilika kwenye maisha yake. Ila binti alicheka sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa mshikaji, ila anasema hayo mambo mimi hayanihusu kabisa, maana hayo ni maisha yako na sio maisha yangu. Ila Leonard aliendelea kumsisitizia bidada na kusema hata kama unanidharau mimi naamini kuna siku moja utanikumbuka. Ila binti anaondoka na kupuuza kabisa maneno ya mshikaji. Sasa Mwamba kwa sababu hizi kauli zilikuwa zinamuumiza sana, anaamua kuanza kufanya biashara ili apate kipato, licha ya kwamba alikuwa anapitia changamoto nyingi kinoma noma. Na ndipo Mwamba alipoanza kufanya biashara ya kuuza maji, lakini hii kazi aliifanya kwa muda mfupi tu kutokana na hali aliyokuwa nayo. Sasa Mwamba akiwa ameshakata tamaa kabisa ya maisha, ghafla akutana na mzee mmoja ambaye alikuwa ni fundi wa viatu, na Mwamba alimwelekeza mzee na kusema naomba ampe kazi, maana alikuwa hana kazi yoyote ile. Na mzee alimsikiliza Leonard, lakini alikuwa haamini kabisa kama mshikaji anaweza kafanya kazi kutokana na hali aliyokuwa nayo. Lakini Leonard kwa sababu alikuwa anapenda sana kufanya biashara, alimsisitiza sana mzee ikiwezekana amkubalie, maana naamini hii kazi ataiweza. Na mzee aliona hana jinsi, ndipo anakubali na kumpatia kazi Leonard. Na Mwamba alifurahi kinoma noma, maana alikuwa anaamini hapa ndio sehemu ambayo anaweza kubadilisha maisha yake. Na maisha yaliendelea kama kawaida, na Leonard alianza kufanya biashara ya kuuza viatu, na hii kazi Mwamba alikuwa anaipenda kinoma noma, licha ya kwamba ilikuwa na changamoto nyingi sana, ila Mwamba alivumilia. Asoloi Mwamba akiwa mzigoni, ghafla akutana na mzee aliyotokea kuvielewa viatu ambavyo alikuwa anaviuza Leonard, na mzee anamwambia Leonard kwamba inabidi niijue ofisi yako, maana hivi viatu mimi navipenda sana. Na leo alimchukua mzee na kumpeleka ofisini, na mzee anamwambia leo kwamba amejikuta amevutiwa baada ya kuona mshikaji anafanya biashara licha ya kwamba ni mlemavu, na hii ndio sababu iliyomfanya aje ofisini ili ajue Mwamba anaposhinda. Na mzee ilibidi ampatie tenda Leonard na kusema naomba nitengenezee viatu na baada ya muda nitakuja kuvichukua. Na baada ya mazungumzo hayo mteja aliondoka, ila Leonard pamoja na bosi wake walifurahi sana baada ya kuona kazi inaenda vizuri. Lakini siku ikapita na muda ulisonga, na Roy Mwamba akiwa anaendelea na biashara, ndipo anakaa sehemu na kuanza kufikiria njia nyepesi ya kufanya biashara, maana anaona hawezi tena kuendelea kuzunguka kutokana na hali aliyokuwa nayo. Sasa Mwamba baada ya kuwaza kwa muda mrefu sana, ndipo anagundua kwamba njia pekee ya kufanya biashara kiurahisi ni kujifunza digital marketing, maana anahitaji kuuza viatu vyake mtandaoni, na anaamini huu ndio ujuzi pekee utakaomsaidia licha ya kwamba hana pesa, ila anaamini kuna siku moja atapata wateja. Na Mwamba baada ya kufikiria jambo hilo aliendelea na shughuli zake za kuuza viatu, lakini akiwa njiani ghafla anakutana na Jeni, na binti alifurahi sana baada ya kumuona Mwamba anafanya biashara. Sasa Jeni akamuuliza Mwamba duka lako lipo wapi, ila Mwamba anasema yeye hana duka, hivyo anatembeza tu viatu. Sasa binti kwa sababu alikuwa anamuonea sana huruma mshikaji kutokana na hali alionayo, ndipo anaamua kumuuliza plani yako nyingine ni ipi? Lakini Mwamba anasema anataka abadilishe namna nyingine ya ufanyaji wa biashara, maana hii ya kutembea inamchosha sana, hivyo ameona ni bora ajifunze digital marketing, maana anahitaji kuuza bidhaa zake mtandaoni. Sasa binti alifurahi kinoma noma baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa mshikaji, ndipo anamwomba namba na kusema siku nikihitaji viatu basi nitakutafuta. Na baada ya mazungumzo hayo binti aliondoka na kumwacha mshikaji akaendelea kuuza zake viatu. Ila Jeni baada ya kusikia kwamba Mwamba anataka aende kujifunza digital marketing lakini hana vifaa, ndipo alienda kuzungumza na Bella ikiwezekana wamsaidie mshikaji. Na Jeni alimwelekeza kila kitu Bella na kusema Leonard ana uhitaji wa vifaa na ninaamini kuna siku moja atatusaidia. Hasa binti licha ya kwamba alikuwa anamchukia sana mshikaji, lakini Laundia anakuwa mpole na kubali kutoa msaada. Lakini siku zilisonga na Roy binti anaenda kumpelekea mshikaji vifaa, na Mwamba alifurahi kinoma noma baada ya kuona ndoto yake inaenda kutimia. Hasa Mwamba baada ya kuona mpata vifaa alivyokuwa anavihitaji, ndipo anaondoka na kwenda kuzungumza na bosi wake. Na Mwamba alimwelekeza bosi wake kila kitu na kusema anahitaji asimame kazi, maana kuna ujuzi anaenda kuusomea. Lakini mzee kwa sababu alikuwa anamkubali sana Mwamba kwenye masuala mazima ya biashara, anasema hilo jambo litakuwa gumu, maana anaamini biashara yake inaweza ikafa. Ila Mwamba alimsisitiza sana mzee ikiwezekana amruhusu akatimiza ndoto zake. Hasa mzee naye baada ya kuona Mwamba amemforce kwa muda mrefu sana, ndipo anakubali na kumruhusu Mwamba akajitegemee. Lakini siku zilisonga na Roy Bella anamwambia Jeni kwamba anahisi kampuni inaenda kufa, maana mauzo yameshuka sana na yeye hajui chochote cha kufanya. Hasa Jeni ikabidi amshauri Bella na kusema inabidi tutafute mtu wa marketing ikiwezekana tusaidie, maana hii kampuni tumeipambania kwa muda mrefu sana, hivyo hatukubali ife kizembe. Na Bella alimsikiliza Jeni, na baada ya muda mfupi mabinti waliondoka na kwenda kwa mtaalamu wa marketing. Hasa Jeni alimfanyia surprise Bella na kumpeleka ofisini kwa Leonard, na binti alistuka sana, maana hakutegemea kama watakuja tena kuonana na mshikaji. Hasa Jeni alimwambia mshikaji kwamba wamekuja hapa ili wapate msaada, maana kampuni yao inaelekea kufa. Lakini Mwamba baada ya kumwona Bella alikataa kabisa kutoa msaada huo na kusema siwezi kuwasaidia kwa jambo lolote lile. Ila Jeni aliamua kumwelekeza Mwamba ukweli na kusema hivyo vifaa unavyovitumia Bella ndo alivinunua, na nilishindwa kukwambia jambo hilo, maana ndisi unaweza kuvikataa vifaa hivyo. Na Mwamba alistuka sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Jeni, maana alikuwa hajui kama Bella ndo alinunua vitu vyote hivi. Lakini Mwamba licha ya kwamba alikuwa na hasira kinoma noma, Laundi anakuwa mpole na Kumsikiliza Bella, na ndipo binti akaanza kumsimulia Leonard story ya maisha yake aliyoipitia kipindi cha nyuma. Na binti anasema siku moja alikuwepo kwenye bajaji na bahati mbaya sana bajaji ilipata ajali, na hii ndio siku ambayo alipata ulemavu wa mkono, na huu ulemavu ulimsumbua kwa muda mrefu sana, maana kila sehemu alikuwa anaenda kuomba kazi walikuwa wanamkataa kutokana na hali aliyokuwa nayo. Na binti anasema aliomba kazi sehemu nyingi sana, lakini walikuwa wanamfukuza wakiamini kwamba hawezi kafanya kazi hizo. Lakini binti anasema kuna siku alifanikiwa kupata kazi kwenye car wash moja, na hapo ndipo safari ya maisha yake ilipoanza kubadilika, maana alikutana na bi mkubwa mmoja aliyependa ufanyaji wake wa kazi bila kujali kwamba binti ni mlemavu. Na bi mkubwa alimwambia Bella kwamba anataka muajiri kwenye kampuni yake ya kuuza magari, ila binti anasema hakuamini kabisa jambo hilo, maana alikuwa haamini kama siku moja kuna mtu atakuja kumkubali kutokana na hali anayoipitia. Ila binti anasema alikubali kufanya kazi hiyo, na hiyo ndio kazi ambayo ilimbadilishia maisha yake, ambapo mpaka leo anamiliki kampuni kubwa ya magari, licha ya kwamba alikuwa hajategemea kabisa kwamba siku moja atakuja kumiliki kampuni kubwa kama hiyo. Sasa Mwamba alimsikiliza Bella, ila raundi anakubali na kumwahidi kwamba atamsaidia, na binti alimshukuru sana Leonard, maana anaona biashara yake inaenda kuinuka. Lakini siku ikapita na leo Mwamba anaondoka na kwenda kuzungumza na ule mzee muuza viatu kutokana na msaada aliyokuwa amempatia kipindi cha nyuma, na mzee alifurahi sana baada ya kumwona Leonard kwa mara nyingine. Ila Mwamba anasema nimekuja hapa ili nikushukuru, maana wewe ndio mwanzo wa safari ya maisha yangu. Na mzee alifurahi kinoma noma baada ya kuona Mwamba amerudi kumshukuru. Lakini huku upande wa pili Jane pamoja na Bella wakiwa wanatoka ofisini, ghafla anakutana na ule bibi aliyekuwa anawatafuta watoto wake. Sasa bibi anaenda kumsisitizia Bella na kusema ampotezana na watoto wake kwa muda mrefu sana, na tangu wamwache kijijini hawajawahi kabisa kurudi. Sasa Bella ikabidi amuulize bibi kama atakuwa na picha zao vijana wake, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba bibi anasema hana picha yoyote ile ya mtoto wake, ila anakumbuka kwamba kijana wake wa kiume alikuwa ni mlemavu, ila binti yake amemsahau, maana aliondoka kijijini muda mrefu sana. Sasa Bella ikabidi amshauri Jane na kusema inabidi ampeleke bibi huyo hospitali, maana huko anaamini atapata msaada. Na Jane alimsikiliza rafiki yake, ndipo anamchukua bibi na kumpeleka hospitali. Sasa bibi baada ya kufika hospitali alienda kumwelekeza Jane na kusema amekuja hapa ili aweze kuwapata watoto wake. Sasa Jane alienda kumsisitiza bibi na kusema usijali jambo lolote lile, maana naamini watoto wako utawapata. Lakini binti naye anasema anaumia sana pale anapoona watu hawataki kwenda kuwasalimia wazazi wao, maana mama yake alifariki muda mrefu sana, hivyo hilo jambo linamuumiza kinoma noma kila akikumbuka kwamba hana mzazi. Sasa kama ulikuwa hujui bwana, hubi mkubwa ni mamake mzazi wa Bella pamoja na Leonard, lakini wao pia hawajui kwamba huyu ni mama yao, maana waliondoka kijijini kwa muda mrefu sana na hawajawahi kabisa kurudi. Sasa bwana, na hapo ndipo nakuwa mwisho wa simulizi kali ya movie yetu, na ulikuwa na mimi Vasco Rhymes nilikuletea simulizi hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kama unahitaji kuwa wa kwanza kabisa kupata movie zetu, basi usahau kupita pale YouTube na kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata movie zetu. Okay, asante, enjoy.